Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchunguzi unaofanyika nchini Ufaransa umegundua kuwa bawa lililopatikana kwenye kisiwa cha Reunion ni la ndege ya Malaysia iliyotoweka mwaka jana. Afrika Mashariki yafanyia majaribio mradi wa kupunguza adha katika mipaka ya nchi wanachama. Tutatazama pia vijana nchini Togo walivyotumia kompyuta kuukuu kuunda mtambo wenye uwezo wa kuchapisha kwa mtindo wa 3D.
Madai ya wanariadha kutumia dawa za kuongeza nguvu, moto wazidi kuwaka. Lord Sebastian Coe, mwanariadha wa zamani na mmoja wa wasimamizi wakuu wa riadha duniani, asema wanaotoa madai hayo wanautangazia vita mchezo wa riadha.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Habari ambazo zimetufikia sasa hivi zinasema Waziri Mkuu wa Malaysia Najib Razak amethibitisha kuwa mabaki ya ndege yaliyopatikana katika kisiwa cha Reunion ni kutoka ndege iliyotoweka mwaka jana nambari MH370. Wachunguzi nchini Ufaransa walikuwa wakichunguza sehemu ya bawa la ndege lililopatikana wiki iliyopita katika kisiwa hicho kilichopo bahari ya Hindi kama kimetoka kwenye ndege ya Malaysia iliyotoweka. Mabaki hayo kwa sasa bado yapo katika makao ya kijeshi kwenye mji wa Toulouse nchini Ufaransa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Tout truc que voit les bizarres, tu montres à maman.
Wakiwa eneo la pwani, Isabel na mtoto wake Krishna wakitafuta tafuta kitu chochote kitakachohusika na ndege ya MH370. Sehemu ya ubao wa ndege hiyo umepatikana sio mbali na hapa, na ugunduzi huo wa kusajabisha umemfanya Isabel afikirie kuwa aliona kitu, lakini hakikumfanya aijulishe polisi.
L'ombre de la roue.
Niliona kivuli cha gurudumu. Mawimbi yalikuwa yakipiga juu yake.
Ça ressemblait pas à la roue d'une voiture, ni d'un...
Halikuwa ni gurudumu la gari au trekta au lori, lilikuwa kama ni gurudumu la ndege, likionekana kama linatokana na kitu kinachopaa angani.
Allô, bonsoir.
Ilikuwa ni kituo hiki cha redio kilipokea simu kutoka kwa mtu mmoja wiki iliyopita. Mtu huyo alidai kwamba aligundua sehemu ya ubao wa ndege. Hivi sasa sehemu hiyo ya ndege inafanyiwa uchunguzi na wataalamu nchini Ufaransa. Huu ni ushahidi wa kwanza wa ndege hiyo iliyopotea. Hakuna dalili ya kupatikana ushahidi zaidi wa kuwezesha kutegua kitendawili safari ya anga. Hii ni kwa mujibu wa mtaalamu wa bahari, hasa kwa vile Reunion ni kisiwa kidogo sana.
Quand on regarde la Réunion sur une carte,
Ukiangalia Reunion katika ramani utaona ni kisiwa kidogo kabisa katika bahari. Kwa sehemu ya ndege kufika kisiwani ni kitu cha ajabu. Kungekuwepo na uwezekano mkubwa wa kupata mabaki ya ndege pindi kisiwa hiki kingekuwa na mwambao mkubwa zaidi.
Visiwa vikubwa kama vile Madagaskar ingekuwa rahisi kupata mabaki ya ndege, lakini pia inategemea mkondo wa bahari ulivyo. Kama kutakuwa na dalili zaidi ya kupatikana kwa mabaki ya ndege hiyo ya MH370 iliyopotea katika mawimbi ya bahari hii, basi bila shaka juhudi za kutafuta mabaki ya ndege hiyo zitaimarishwa zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, kupitia simu yako ya mkononi katika tovuti yetu unapata habari hiyo kuhusiana na bawa hilo la ndege ambalo linafanyiwa uchunguzi nchini Ufaransa na kugundua kwamba ni la ile ndege ambayo ilipotea mwaka jana. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakuu wa shughuli za uokozi katika bahari ya Mediterranean wanasema kuwa wana hofu ya maisha ya watu wengi kupotea baada ya habari za boti moja ya wahamiaji kuzama karibu na pwani ya Libya. Taarifa zinasema boti hiyo huenda ilikuwa na abiria 700 na miili ya watu 400 imeopolewa kutoka baharini hadi sasa. Meli 4 zilitumwa haraka mahali pa tukio la ajali pamoja na helikopta 3 kushiriki katika juhudi hizo.
Utafiti uliofanywa na China unasema kuwa watumiaji wa viungo katika chakula hususan pilipili mbichi husaidia watu kuishi maisha marefu zaidi. Watafiti mjini Beijing walichunguza watu nusu milioni katika kipindi cha miaka 7. Wale waliokula chakula chenye viungo kila siku wana asilimia 14 ya kupunguza hatari ya kifo cha mapema kuliko wale wanaotumia chini ya mara moja kwa wiki. Wametaka utafiti kama huo ufanywe kwingine pia. Papa Francis amewaambia makasisi kuonesha huruma zaidi kwa Wakatoliki ambao wamepeana talaka na kisha kuoana tena nje ya kanisa. Papa amesema Wakatoliki kama hao bado wako katika kanisa na haifai kuwatelekeza. Wakatoliki walioachana hawawezi kupata kipaimara kwa sababu ndoa yao ya awali inakuwa ni halali machoni mwa kanisa. Naam, kwa wafanyabiashara wanaosafiri katika nchi mbalimbali barani Afrika ni kawaida kuona misururu mirefu katika mipaka ya nchi, huku baadhi ya maeneo foleni hizo zikisalia hata kwa wiki kadhaa. Waendesha malori ya mizigo pia hulazimika kusimama mara kadhaa kwa ajili ya kulipa ushuru wa forodha. Kukupa taswira tu ya hali ilivyo, Benki ya Maendeleo ya Afrika imesema mwaka 2012 wastani wa miamala ilihusisha karibu watu 30 na mchakato huo huenda ukaendelea upande wa pili wa mpaka. Tutaona hali ilivyo katika mpaka wa Tanzania na Kenya, lakini kwanza tutazame hali ilivyo katika maeneo mbalimbali barani Afrika. Benki ya Afrika AFDB inasema shehena ya mizigo inayopita kwenye mipaka ya Afrika Magharibi inaweza kawaida kuchelewa kwa saa 7 kila safari. Na katika njia ya kati ya Abidjan, Ivory Coast na Bamako, unavyoona hapo, Mali ina vituo vingi kabisa vya ukaguzi na kudai rushwa. Katika Afrika Mashariki, kusafirisha mizigo kati ya Kigali na Mombasa, kama unavyoona hapo kwenye ramani, kuna vizuizi vya barabarani vipatavyo 47. Kucheleweshwa katika vituo vya forodha kuna gharimu Afrika Mashariki dola milioni 8 kila mwaka. Na kusini mwa Afrika, madereva wa malori wanasubiri kwa karibu saa 36 kwenye mpaka wa Afrika Kusini na Zimbabwe, na hapo ni eneo la Beitbridge, na hasara kwa soko la kusini mwa Afrika ni takriban milioni 48 dola hizo kila mwaka kwa sababu ya kuchelewa katika kituo cha forodha. Na mwandishi wetu wa Tanzania Tulanana Bohela ametuandalia taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Hali kama hii ni ya kawaida katika maeneo ya mipaka Afrika Mashariki. Msururu huu ni gharama na inachangia asilimia 25 ya tozo kwenye gharama za usafiri. Madereva wa malori nao wamekuwa wakiathirika.
Matajiri hawajawajali kimaslahi. Kwa hiyo unakuta mtu umepewa labda 500,000, sawa bwana, unakaa pale muda wa wiki mbili, ile yote inaishia pale. Ukianza kuingia nchi za watu tunapata usumbufu mkubwa.
Lakini kuna changamoto nyingine hata kabla ya kuvuka mpaka. Magari haya yanasubiri kuanza safari ya kwenda mikoani na nchi jirani. Changamoto kubwa imekuwa muda mrefu unaotumika katika kuvusha mizigo mipakani, hali ambayo imeongeza gharama za bidhaa kwa wananchi wa kawaida. Kwa sasa malori hulazimika kusimama kwenye vituo vya ukaguzi mara mbili, mara moja upande huu na nyingine moja upande wa pili, na kuwasilisha nyaraka za usafirishaji bidhaa. Kwa kuweka pamoja wakala wa forodha wa upande tofauti katika eneo moja, wakiwa na vifaa vya kielektroniki vya kutunza kumbukumbu, kunaelezwa kuimarisha utendaji kazi na kupunguza gharama za kufanya biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki.
We expect to reduce the time it takes to cross the border by 40%, and by so doing significantly reducing the cost of transport.
Tunatarajia kupunguza muda unaotumika kuvuka mpaka kwa kiasi cha asilimia 30, na kwa kufanya hivyo tutaweza pia kupunguza gharama za usafirishaji.
And we are hopeful that the gains will be translated in the cost of goods, and that's reducing the goods at the consumer level.
Tuna matumaini kuwa hata gharama za bidhaa zitapungua na hivyo kuwa nafuu kwa mnunuaji.
Tanzania na Kenya zilitia saini makubaliano kuwezesha jengo la kisasa la thamani ya dola milioni 5.7. Ni uwekezaji ambao unatarajiwa kwamba utaleta afueni katika siku za hivi karibuni. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.
Naam, njia hii ya kutumia ofisi moja badala ya kuonesha nyaraka pande zote mbili za mpaka bila shaka itakuza biashara na hata usafiri. Lakini kwa kiwango gani? Moja kwa moja tuende katika studio zetu za Nairobi na tunaungana na Dennis Mulama, yeye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kupokea na kusafirisha mizigo akiwa hapo Nairobi. Bwana Mulama, hebu tupe picha tu kwanza ya urasimu ambao mnapitia nyinyi katika shughuli zenu za kila siku wakati mkivusha mizigo yenu mipaka.
Wakati tunavusha mizigo, asante sana kwa kunialika. Na wakati tunavusha mizigo kwenye mipaka tunapata changamoto nyingi sana kama kuwa na foleni ya malori ambazo zinaweza chukua siku 2 ama 3 katika pande zote za boda na uchache wa afisa wa forodha.
Na labda hawa wafanyabiashara hasa ambao umezungumzia malori ya mizigo na foleni ndefu kabisa, wanapitia madhila gani hawa madereva wanapokuwa wanasubiri kuvuka hii mipaka?
Changamoto ambayo wenye mizigo wanapitia ni kuwa bei ya usafiri inazidi ikipanda kila, kila leo, kwa vile malori zikikaa pale kwenye foleni kwenye boda, sisi transporters tunalipisha inaitwa nini? Inaitwa extra cost, kwa sababu tunakuwa tunapoteza biashara.
Mnakuwa na gharama inaongezeka. Lakini Bwana Mulama, tunaona mpango huu kati ya Kenya na Tanzania unafanyiwa majaribio, nadhani Namanga wanaanza kutizama.
Gharama inaongezeka.
Utaleta nafuu kiasi gani kwenu?
Sisi kwanza tungesema wangeweza kuwa na maofisa wengi ambao wote wawekwe sehemu moja, waweze kuwa wanafanya verification mahali pamoja. Ingeleta manufaa sana kwetu, ingetuchukua sisi wakati mdogo kupitisha mzigo kutoka pande moja mpaka upande wa pili.
Na ofisi moja unaweza kusema itaweza kupunguza urasimu na labda kuchochea ufisadi kwa njia moja au nyingine?
Ufisadi hauwezi kuisha kwa kazi hii, kwanza tukiweka ofisi mbili. In fact ufisadi nafikiria itaongezeka maradufu, kwa vile lazima ufisadi wa maofisa wa forodha wa upande moja alafu na wa upande mwingine.
Naam. Na ukitizama tumeona Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa kwa muda kidogo. Kuna hatua zinapigwa kuhakikisha kwamba ukiacha huu mfano wa Tanzania na Kenya, lakini katika biashara mnayofanya katika maeneo ya Afrika Mashariki kuna hatua zozote zinapigwa hasa katika kuvuka mipaka?
Hatua ambayo imewekwa kwa mfano kutoka Kenya mpaka upande wa Rwanda, kwa mfano wameweka system ambayo wa Rwanda ukiwa na mzigo wa kwenda Rwanda unalipiwa pale port ya Mombasa. Ndipo ambapo ukimaliza wewe kazi yako ni kwenda unapita moja kwa moja, lakini ukipata foleni boda, bahati mbaya itabidi utulie.
Dennis Mulama, asante sana, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kupokea na kusafirisha mizigo akiwa katika studio zetu za Nairobi. Na tumepokea ujumbe mwingi sana kuhusiana na swala hili la mipaka na nitakusomea ujumbe huo hapo baadaye. Hali kadhalika baadaye kidogo katika matangazo haya tutatupia macho maadhimisho ya miaka 70 tangu kutokea kwa shambulio la kwanza kabisa la nyuklia duniani la Hiroshima nchini Japan. Kumbuka matangazo yetu ya radio yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Malaysia Najib Razak amethibitisha kuwa mabaki ya ndege yaliyopatikana katika kisiwa cha Reunion ni kutoka ndege iliyotoweka mwaka jana nambari MH370. Wataalamu wa anga walikuwa wakichunguza bawa la ndege lililopatikana katika kisiwa hicho kilichopo kwenye bahari ya Hindi. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanzisha mradi wa kujaribu kurahisisha kupunguza muda na usumbufu wa kuvuka mpakani kwa wafanyabiashara wanaosafiri katika nchi mbalimbali katika eneo hilo. Ni kawaida kuona misururu mirefu katika mipaka ya nchi barani Afrika. Shirika moja la vijana nchini Togo limefanikiwa kuunda mtambo wa kuchapisha wa aina ya kuchapisha 3D kwa mara ya kwanza kabisa barani Afrika. Vijana hao waliojifunza wenyewe jinsi ya kuunganisha mitambo hutumia mitumba ya kompyuta na skana kuweza kupata wanachokitafuta katika teknolojia. Idsaif ana maelezo yafuatayo.
Lome, mji mkuu wa Togo, mji wenye shughuli nyingi, na leo tunafanya ziara hapa kujionea yasiyo ya kawaida. Ndani ya karakana, mitumba ya kompyuta, skana na vifaa vingine vya teknolojia vinavyovunjwa-vunjwa na kuunganishwa upya na shirika hili la wakazi wa hapa. Vipande vilivyong'olewa mwishowe huishia hapa kwenye meza ya mafundi chipukizi waliojifunza wenyewe na kujenga mtambo kupiga chapa mfumo wa 3D wa kwanza barani Afrika. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, wanachama wa maabara hii ijulikanayo kama WOLAB wameunda zaidi ya nusu dazeni ya mitambo ya piga chapa walioiita The Extruder.
En comparaison avec les imprimantes 2D, ce qu'on appelle la tête d'impression, là c'est un mécanisme qui nous permet de faire une extrusion, d'éjecter de la matière, principalement du plastique que nous utilisons comme matière première.
Ukilinganisha na aina ya 2D, kichwa cha kuchapishia ni mfumo unaotumiwa kwa kutema plastiki na sio wino. Plastiki hutumiwa kama chanzo cha kile tunachounda.
Mtambo uliopewa jina la WAFAT umetia fora hapa kama mpango wa elimu unaokusudia kuwavutia wanafunzi wajifunze matumizi ya kompyuta na vilevile piga chapa ya 3D.
Tunadhani na kuamini kuwa vijana watakapojiunga na mpango huu watashiriki katika utafiti unaoendelea, kisha wataweza kuanzisha miradi mipya, na hapo ndipo yatazuka mawazo mapya yenye manufaa kwa jamii yetu.
Mafunzo yote hapa ni ya bure na takriban wanafunzi 30 kutoka shule tatu mjini Lome wamekuwa wakijizoeza matumizi ya 3D. Baadhi yao tayari wanashangazwa na faida wanazoweza kupata kutoka teknolojia hii mpya.
Mambo yote hapa ni poa, marafiki, mitambo na yote tunayojifunza ni poa kweli.
Kwa sasa piga chapa ya 3D ya kwanza kutoka Afrika imeweza tu kutengeneza sampuli ndogo ndogo, lakini kwa kizazi cha kesho hakuna mipaka kwao. Kwa hiyo wanaweza tu kutafakari ni jinsi gani teknolojia hii itakavyoleta mageuzi katika mandhari ya Afrika. Idsaif, BBC.
Naam, juma hili inatimia miaka 70 tangu kutokea kwa shambulio la mwanzo la nyuklia duniani, yaani siku ambapo Marekani ilidondosha bomu la atomiki katika mji wa Hiroshima, Japan mwaka 1945. Watu 140,000 waliuawa, yaani karibu nusu ya wakazi wa mji wa Hiroshima. BBC imekuwa ikizungumza na Ban Hashizume aliyenusurika akiwa na umri wa miaka 14 tu siku bomu lilipodondoshwa. Hayo ndiyo yaliyomkuta. Sikiliza.
Asubuhi ya siku ile ilikuwa sawa na nyingine. Nakumbuka mamangu alikuwa nyumbani, nami nilikuwa najitayarisha kutembea hadi kazini katika wizara ya mawasiliano mjini Hiroshima. Kwa sababu vijana wa kiume walikuwa vitani, walitaka watu wengine kufanya kazi zote. Kwa hivyo watoto kama mimi walitakiwa kutoka shule na badala yake uende kufanya kazi. Nilikuwa nimesimama ghorofa ya tatu karibu na dirisha, nikaona mwanga mkali. Nilifikiri jua limeanguka mbele ya macho yangu. Katika sekunde tu nikaona miale ya rangi za upinde kila pahala. Hapo ndipo bomu lililipuka. Mji wetu uliangamia kabisa, na nilipokuwa nakwenda nyumbani niliona kuwa hakuna majengo wala paka au mbwa, hata ndege na vipepeo havikuwako. Karibu na nyumbani niliona watu watatu wananikaribia. "Ni wewe kweli?" Mmoja wao alipiga kelele.
Alikuwa mamangu, dadangu na mama mdogo. Bahati mbaya kakangu hakunusurika, alijeruhiwa vibaya akafariki. Yote ilikuwa kama ndoto, sikufahamu kilichotokea. Juu ya yote hayo, siwachukii watu waliorusha bomu hilo. Naweza kusema nilishuhudia vipi binadamu wanavyoweza kuwa wema baada ya kupoteza kila kitu. Lakini siwezi kusahau kwa binadamu ndio waliorusha bomu la atomiki juu ya binadamu wenzao.
Ni Ban Hashizume huyo akikumbuka tukio lililotokea miaka 70 iliyopita. Katika habari za michezo usiku huu, ngumi kurushwa tena. Mayweather atangaza atapigana na nani pambano litakalofuata mwezi ujao, lakini si Pacquiao. Utasikia nani atapigana naye, na Peter Musembi atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa habari za michezo, tuende kwake Peter Musembi. Peter.
Sahihi kabisa Salim, na bado mdahalo umekuwa ukiendelea katika ulimwengu wa riadha kufuatia madai ya utumiaji dawa za kuongeza nguvu kukithiri. Naibu rais wa chama kinachosimamia mchezo wa riadha duniani ambaye ni bingwa wa zamani wa Olimpiki Lord Sebastian Coe amesema waliotoa madai hayo wanautangazia vita mchezo wa riadha. Televisheni moja ya Ujerumani na gazeti moja hapo Uingereza mwishoni mwa wiki zilisema theluthi moja ya medali katika mashindano makubwa ya riadha kati ya mwaka 2001 na 2012 zilitwaliwa na wanariadha ambao vipimo vyao vya damu vilikuwa na walakin, na kwamba wakuu wanaosimamia riadha duniani walipuuza kasoro hizo. Lakini Lord Coe amesema sehemu ya taarifa hizo zilitolewa kutoka shirikisho hilo linalosimamia riadha duniani IAAF kama njama ya kuhujumu hadhi ya wanariadha. IAAF inasema iko tayari kutoa taarifa zote na kudhihirisha vipimo vyote vilifuatiliwa kikamilifu inavyotakiwa. Pole sana ikiwa umekuwa unasubiri kusikia tangazo la pigano lingine la ndondi la kati ya Floyd Mayweather na Manny Pacquiao. Mwenyewe nilitamani sana kuona wanamasumbwi hao wakichapana tena baada ya lile pigano la mwezi Mei lililoitwa pigano la karne, lakini haitatokea. Floyd Mayweather aliyeshinda pigano hilo lakini akavuliwa kutokana na kupuuza sheria, sasa ametangaza pambano linalofuata atapigana na Mmarekani mwenzake Andre Berto, na pigano lenyewe litafanyika Septemba 12. Inatarajiwa litakuwa pigano la mwisho katika mkataba wake na kampuni ya televisheni ya Marekani ya Showtime kuonyesha akipigana mara sita. Andre Berto ndiye bingwa wa taji la WBA uzani wa welter kwa sasa hivi. Ni mwaka mmoja kamili hii leo kabla ya kuanza michezo ya Olimpiki mjini Rio, Brazil mwaka ujao. Na ingawa rais wa kamati ya Olimpiki duniani anasema maandalizi yanakwenda vizuri, lakini wanamazingira wanasema uchafuzi wa mazingira bado uko katika viwango vya juu sana. Wasiwasi mkubwa zaidi ni uchafuzi unaoingia katika njia za maji. Ripoti iliyotolewa wiki iliyopita imeonyesha wanamichezo 1400 watakuwa katika hatari ya maambukizi ikiwa viwango vya maji taka yanayozagaa vitabakia kama ilivyo sasa. Shirika la Afya Duniani limeishauri kamati ya kimataifa ya Olimpiki kuchunguza usafi wa njia za maji mjini Rio. Na waokozi huko mjini Hispania, kumradhi, waokozi huko Hispania wamekuwa wanaendelea kumtafuta majini bingwa wa upigaji mbizi huria Natalia Molchanova siku tatu tangu mwanadada huyo Mrusi alipopiga mbizi mara ya mwisho kwenye bahari ya Mediterranean. Molchanova mwenye umri wa miaka 53 hakurejea tena juu baada ya kupiga mbizi umbali wa mita 30 hadi 40 majini bila viatu vya kupiga mbizi kwenye pwani ya kisiwa cha Formentera. Molchanova ndiye mpiga mbizi aliyetuzwa medali nyingi zaidi duniani. Amevunja rekodi ya dunia mara 41 na ameshinda mataji ya ubingwa wa dunia mara 23. Anasifika kwa uwezo wake wa kushikilia pumzi kwa muda wa dakika 9 majini na kupiga mbizi majini umbali wa mita 101 akitumia viatu vya kupiga mbizi. Ni hayo tu katika michezo usiku huu, Salim.
Asante sana Peter Musembi, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.